Huyu anauliza, je, mwanamke akiachwa katika siku zake talaka inapita? Taban, mwanamke akiachwa katika siku zake talaka inapita, angaa yule mtu ambaye kwamba aliyemwacha huwa anapata madhambi. Yani kumwacha mwanamke, kumpa talaka mwanamke akiwa katika siku zake ni haramu, unapata madhambi, lakini talaka inapita. Katika alfiqhu alislami kuna kitu ambacho kwamba wanakiita at-talaqu al-bid'i wa at-talaqu as-sunni. Kuna talaka ambayo kwamba ni ya sunna, kuna talaka ambayo kwamba ni bid'a. Talaqu al-bid'i, talaka ambayo kwamba ni bid'a ni talaka, yani kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake, ama kumwacha mwanamke katika tahara ambayo kwamba umemuingilia ndani yake. Lakini zote mbili hizi talaka inapita maa al-hurma, pamoja na uharamu, yani wanapata madhambi. At-talaqu sunni, talaka ambayo kwamba ni ya kisunna, yani imetoka kisunna, ni talaka ambayo kwamba unayompa mwanamke katika tahara ambayo kwamba hujamuingilia ndani yake. Yani mathalan mtu anataka kumwacha mwanamke, angalie katika tahara, mathalan ameingia katika siku zake, ametoharika sasa, kabla hajamdara, kabla hajamuingilia, kabla hajakutana naye, basi kama yotaka kumwacha ndio amwache. Lakini ameingia katika siku zake, ametoharika, ukamuingilia, kisha baada yake ukamwacha, talaka inapita ma'al hurma. Umempa talaka akiwa katika hedhi, akiwa katika siku zake, talaka inapita ma'al hurma. Kwa nini? Unaweza ukajiuliza. Taban, na hadha biittifaqi alfuqaha, kwa makubaliano ya fuqahai wetu ni kwamba talaka inayotolewa kwa mwanamke aliye katika siku zake inapita biittifaqi alfuqaha. Unaweza kujiuliza kwa nini iwe ni haramu kumpa talaka mwanamke akiwa katika siku zake? Kwa sababu unaurefusha ule muda wa hedhi. Yani ukimwacha mwanamke akiwa katika tahara ambapo kwamba hujamuingilia, maana yake ile yahesabika ni tahara ya kwanza, sababu idda ya mwanamke ambaye kwamba yani anaingia bado katika siku zake, ambaye kwamba hajafikia muda wa kukata tamaa na hedhi, idda yake ni thalathata quru, tahara tatu. Yani mathalan umemwacha mwanamke sasa hivi akiwa katika tahara ambayo kwamba hujamuingilia, taban hata katika tahara ambayo kwamba umemuingilia, taban fuqaha wanasema inahesabika. Ile inahesabika ni tahara ya kwanza. Anaingia katika siku zake anatoharika, inahesabika tahara ya pili. Anaingia tena katika siku zake anatoharika, inahesabika tahara ya tatu, thalathata quru. Lakini ukimwacha mwanamke katika hedhi, manake pale pale katika siku zake, mathalan yupo katika siku ya kwanza, hata mwingine siku 15, zile tayari siku ataketi zile bure, atakuwa katika idda, lakini zile zitaenda bure mpaka aingie katika tahara ndio ihesabike tena ya pili, ya tatu. Kwa hivyo utakuwa umemrefushia muda sana wa kuketi idda, na sheria huwa haitaki kumdhuru yoyote. Wallahu a'lam.